Nadhani utakumbuka kwamba kilichoiua blogging Tanzania ni baada ya ile sheria ya maudhui ambapo watu ilibidi upate leseni na vitu kama hivyo. Hicho ni kipindi ambacho blogging kwa Tanzania ilikufa na hata sasa hivi ina struggle sana. Sisi tumerudisha blog kwa sababu tunafahamu kwamba blogging duniani ndio kitu pekee kinachofanya vizuri. Like tukiwa unatafuta story lazima utaenda Al Jazeera, utaenda BBC, utaenda kwenye ma website na mablog. Kwa hiyo hapa katikati walilegeza kidogo, fee ikapungua ikawa 500,000, lakini registration yake ina process ndefu, uwe na leseni ya biashara, uwe sijui na TIN number, ufanye tax clearance, uwe umesoma journalism chuo, lazima uwe na kuna process fulani ngumu kidogo ya kuweza kupata leseni. Kwa hiyo nadhani ili tuweze kurudisha na kuwa na players wengi zaidi kwenye online, hasa hasa blogging, nadhani mchakato wa kupewa leseni, uachilia mbali pesa, vile viambatanisho viwe vipungue kidogo, kwa sababu sio kila mmoja lazima awe na kampuni na vitu kama hivyo. Wengi wanashindwa kwa sababu ya kitu kama hicho. Yeah.
So kama if I get you straight, ni kwamba kinachopaswa kubadilika ni hizi.